Naam, hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye wiki hii kwenye makala yetu ya Mawimbi ya Wiki. Jina langu ni Zablon Macharia. Tumeweza kuona mengi yale ambayo yameweza kutokea wiki iliyopita nzima, masuala mazima ya dini ya itikadi kali katika kaunti ya Kilifi, mhubiri mpotovu anayejulikana kama Paul Mackenzie, masuala mazima ya wanaazimio kusema kwamba watarejelea kwenye maandamano, kwani vile ambavyo wanaangalia wanaona kwamba Wanakenya Kwanza hawakwi sawa, hawiko sawa kwenye mazungumzo yao. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni mgeni yule ambayo tulikuwa naye mwaka jana, Job Nyumu, alikuwa mwaniaji wa kiti cha ubunge katika kaunti ya Machakos, eneo bunge la Machakos mjini. Karibu sana Job Nyumu kwenye runinga ya Undugu.
Asante sana Zabloni, na nimefurahia kurudi tena.
Asante.
Hii mwaka hatujakutana, nimefurahia sana kuona na niko na raha sana.
Asante. Hata mimi nimefurahi sana kukuona na asante kwa kukubali mwaliko wetu. Tuanzia hapa swala hili nzima la mhubiri Paul Mackenzie, lakini mhubiri mpotovu Paul Mackenzie. Sasa hivi Rais William Ruto amesema kwamba Paul Mackenzie ni mhalifu na kile ambacho anachokifanya ni kama ugaidi, anatumia dini kuangamiza watu, kwani kufikia jana miili 46 ilikuwa imeweza kufukuliwa katika eneo la Shakahola. Mwanzo kama Mkenya wa kawaida, na najua pia wewe huwa unashiriki kanisa lako, maoni yako ni yapi?
Mimi kama Mkristo siamini kama Mackenzie ni Mkristo, kwa sababu Kristo haikuja ifanye watu wakufe, ilikuja iokoe nafsi za watu wapate uhai, na tunasema life and life in abundance. Lakini sasa tunaona mhubiri anaambia watu wasikule, wafunge, wakae na njaa.
No.
Na niliona kwa taarifa jana, mwanamke mmoja anasaidiwa asikufe, hakuwa amekula siku mingi sana, anasema yeye hataki kusaidiwa, anaendelea na maombi. Ndio kuna mambo ya kuomba na kufunga, lakini sio kufanya watu wakufe.
Naam.
So ukiangalia mhubiri kuna zile power anatumia, na ukiangalia ni kama ana sacrifice watu, kwa sababu yeye mwenyewe ukimwangalia kwa runinga ameshika maji saa yote, na yeye mwenyewe afya yake kwa mzuri, inamaanisha anakula na lakini anaambia wafuasi wake wasile.
Wasili.
So doctrine yake iko na shida sana, na kwangu yeye sio mhubiri. Na agree na rais amesema huyu ni gaidi, na ni kweli ni gaidi, na wahubiri wote wanasema huyu ni gaidi. Na ningesema serikali watu kama hao wote washikwe. Na pia kuna Yesu mwingine nasikia anajiita Yesu Otogore, mwenye alikuwa anakataa kusulubiwa, pia huyu anafaa ashikwe, wawekwe ndani wote wawili.
Tongaren. Hapo penye ameweza kuja vizuri.
Yes.
Je, ina maana kwamba serikali hadi kufikia sasa kuregulate hizi kanisa? Je, ni kana kwamba serikali imeweza kushindwa kudhibiti hizi kanisa nyingi zile ambazo zimekuja, wengine wao hata tuliweza kuona Desemba, wengine kuna mhubiri mmoja alikuwa anaambia waumini wake washike simu yao, wainue juu, wateremshe chini, angalau tuweze kushika network. Alafu siku ya Alhamisi akasema kwamba tutaweza kupata 300,000. Ni serikali imeweza kushindwa kudhibiti makanisa haya yale ambayo yanafunza dini zile ambazo ni za itikadi potovu kweli?
Mi vile nafikiri serikali imeshindwa na kazi ya kuregulate religion, na ni kazi ambayo inafaa kushughulikiwa kwa sababu hatuwezi kubali watu waendelee kukufa na watu waendelee kunyang'anywa pesa. Tunajua vizuri pale nje kuna makanisa mengi sana. Kuna watu wanahubiri vizuri, wako na doctrine mzuri, wamesoma mambo ya Biblia, wako na anointing, ile wahubiri wanasema anointing. Unasikiza huyo mhubiri akihubiri, unaona huyu ni ametumwa na Mwenyezi Mungu. Na pia Wakenya wanafaa kusoma Biblia, wajue Biblia inasema nini, na Waislamu wasome Quran wajue inasema nini, dini yako inasema nini, usipotoshwe na mtu. Kwa hivyo serikali imekuwa na delay nyingi sana, na wakati wao wa kuamka na washughulikii jambo ni sasa, kwa sababu regulation ya religion lazima iletwe in one way or another. Hatuwezi kubali tukuwa tunaona massacre after massacre, na after hiyo if we don't do something it will be more chaotic. Kwa hivyo wakati ni sasa. The government should come up with ideas. The parliament should sit down and pass bills that will regulate the religion Regulate churches and all other religions. Ikuwe kuna threshold. Huyu mtu anaweza fika wapi? Ikifika mahali mtu anaweza huwa watu, ashikwe, afungwe milele.
Hebu angalia hapa, taifa la Rwanda.
Yes.
Na Rais Paul Kagame aliweza kusema kwamba mmoja ili awe mhubiri lazima awe na shahada, na kama ni eneo pengine kama eneo bunge la Machakos au Machakos mjini, kunapaswa, akasema kwamba eneo hili linapaswa kuwa na makanisa kadha wa kadha, makanisa hayapaswi kupita kiwango hichi. Je, ni wakati huo serikali inapaswa kuiga mfano wa serikali ya Rwanda ama ni vipi?
Serikali ya Rwanda ilifanya jambo mzuri sana, na watu wahubiri wengi sana Afrika wali criticize hiyo jambo. Wakasema Kagame ni mbaya, anataki makanisa zifunguliwe mingi, na wakasema wahubiri hawafai kusoma, wanafaa kuwa na anointing. Kama hapa Kenya wahubiri wengi wanasema Mungu akinipaka sitaji kwenda Bible school. Lakini mimi nitasema kama unataka kuwa mhubiri bora, Bible school is also very important. Uende usomeshwe mambo ya kiungu. Hata wahubiri wengi walianza makanisa kitambo, walirudi college hata baada ya kuanza makanisa.
Kweli.
Sasa hivi wengi tunaona ni madokta. Ukiangalia kama Bishop Lai, ukiangalia kina Gitonga na wengine wengi sana walirudi shule za masomo ya Biblia na wakachukua vyeti. Ni wengi sana walichukua vyeti. Kwa hivyo hata kama mhubiri hapa Kenya na ameanza kanisa na hajasoma, arudi shule asome. Kunafaa kuwa na hiyo mambo ya regulation, vile nimesema tukuwe na thresholds. Jambo la kwanza ni hiyo Kagame alileta masomo. Sio lazima ikuwe degree, hata diploma, hata certificate, lakini akuwe na kitu. Na pia akuwe na historia. Alianza kuhubiri wapi? Alikuwa under bishop mgani? Alikuwa under kanisa mgani? Huyu mtu ni nani? Unajua Mackenzie hatuna history. Jamaa ameanza kanisa, ameanza kuua watu na history yake hatujui. Na ikiwezekana makanisa yakuwe machache. Kwa sababu we have so many Pentecostal churches. Na hizo ziko zinaweza fungua branches. Kama unasikia uko na wito, ongea na bishop mmoja kwa Pentecostal akufanye membership na ufungue kanisa pamoja. Kama ni kusoma usome upate vyeti. Lakini mambo ya guesswork, unaamka tu unasema umeitwa. Kidogo kidogo unasema kujeni mbele mtoe sadaka ni waombee. Kidogo kidogo umekuja na fagio. Kidogo kidogo umekuja na anointing oil. Sasa sisi tuko wapi?
Kipindi tu.
Kipindi.
Sasa ili tuweze kukamilisha haya ya Mackenzie na dini itikadi potovu, usalama wa kitaifa uko vipi ikitazamiwa kwamba inaaminika kwamba Mackenzie alikuwa tangu mwaka 2003.
Yes.
Kwa hivyo amekuwa kazini hii yake ya kuwafunza watu hii mambo ya Kikristo ile ambayo ni ya potovu tangu mwaka 2003, na serikali ijapokuwa haijaweza kuonekana kama sasa hivi kudhihirika kwamba kuna watu wale ambao wamekuwa wakifariki. NIS usalama ile ambayo inapewa yale ambayo ni mambo mengi kuhusu usalama wa kitaifa. Je, ina maana kana kwamba usalama pia wa kitaifa upo mahali pabaya?
Hiyo ni swali mzuri sana Zablon. Usalama wa Kenya iko na challenge. Na naamini ya kwamba ofisi ya DCI inafaa kuwa more empowered. Na wanafaa kuwa more motivated. Waweze kuangalia nchi yetu na waweze kujua kila mtu anafanya nini. Kitu ya kwanza tunafaa kujiuliza, hawa maofisa wametosha kufanya ile kazi iko hapa Kenya? Kwa sababu ukiangalia mambo ya security, watu wamekuwa wakikufa holela holela. Tunasikia hiyo ni suicide, unasikia mtu ameenda na girlfriend Mombasa, girlfriend amekufa. Zimekuwa ni vitu zinafanyika kila siku. Mambo ya familia, watu wamekuwa kufa kila siku. Unasikia bwana alikuwa ametoka Kisumu, kabla afike Nairobi amekufa. Na hii hakuna mtu ako na suluhisho hizi vitu isipokuwa ofisi ya DCI ndio inayo suluhisho.
Kweli.
So wakiwa empowered na wakiwa wamepatiwa vifaa zinazo wawezesha kufanya kazi yenyewe, tutaweza kumaliza uhalifu. Kwa sababu huyu mhubiri Mackenzie amekuwa pale for a very long time, lakini unapata sidhani kama DCI angekuwa na uwezo wa kufuatilia hiyo kesi, juu kuna makesi mingi sana hawajaweza hata kufuatilia. Hata ya vifo zimefanyika mingi sana hazijafuatiliwa. Kwa hivyo nafikiria hapo kwa hiyo ofisi inahitaji more funding, inahitaji more staff na inahitaji more training ndio tuweze kuequip watu wetu. Lakini sisemi hawafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini naamini wangefanya kazi zaidi kama wangepatiwa uwezo na serikali.
Asante. Tumezungumza haya Mackenzie na jinsi ambavyo yeye mwenyewe Wakenya wengi wameweza kughadhabika sana kwa ajili ya itikadi potovu ile ambayo Mackenzie amekuwa akiwahubiria watu wafunge ili waweze kumwona Yesu. Aisee, haya kutendeka humu nchini. Tutoke hayo ya Mackenzie sasa tuingie yale ambayo tunayajua vizuri, siasa. Kufikia sasa wewe ni mwanasiasa, nilikuwa nimekuingiza mambo ya kibibilia lakini uko vizuri. Kufikia sasa kuna kamati ile ambayo imeweza kuundwa pande zote mbili, Kenya Kwanza na Azimio, kuhusu kuzungumzia yale ambayo wanaazimio wameweza kuwekelea mezani. Walianza mkutano wao wiki iliyopita. Siku ya kesho Jumatano, Jumanne watakuwa na mkutano wao mwingine kuzungumzia. Mwanzo mkutano wa kwanza uliona vipi na mazungumzo yale ambayo yatakuwa yanaendelezwa hapo kesho iko vipi kulingana na mtazamo wako?
Hiyo ni swali bora sana na tungeomba Kenya watu waweze kuzungumza. Rais wetu Ruto, President Ruto na leader of opposition Raila Odinga walifanya hatua mzuri sana ya kuweza kuanza maongelezaji, hizo discussion.
Kweli.
We should have a conversation as a country.
Kweli.
Ilikuwa jambo ya busara sana. Ya pili, walichagua members of parliament waweze kusaidia kwa hizo mijadala, kwa hizo debates na wa come up with something, agreement yenye watapeleka maybe kwa Raila na President Ruto. Lakini vile mambo ilivyo wakati huu, sidhani kama mambo iko sawa. Ukiangalia member of parliament, they are very open for the talks, lakini wanajifichiana. Unapata hawa Azimio wanajificha, hawa Kenya Kwanza wanajificha.
Kenya Kwanza.
Mara wa Kenya Kwanza wanasema sava watafungua, lakini ukiangalia ni kama wanasema tu kwa sababu mwenye ako na macho ambii taza, ni kama wana delay ndio waweze kufanya Azimio isambaratike. So kwa vile ningesema Kenya Kwanza inafaa kushow a lot of commitment in these talks. Kwangu hawaja show enough commitment for these talks, and these talks are very important for the country. We cannot afford to go demonstrating and rioting and all those things we saw in previous months, or rather previous weeks ago. We need to be serious. The economy is struggling. The economy has fatigue. We need to work on our economy. We have loans to pay as a country. The country is struggling to pay employees. So we are in a very critical position as a country.
Tuzungumzie hapa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega alisema kwamba wao vile ambavyo umeweza kuangalia wana Kenya Kwanza, umesema vizuri. Anasema kwamba ni kana kwamba hawana that commitment ya kufanya mazungumzo haya yaweze kuafikiana. Wakasema kwamba ataelekea kwenye maandamano siku ya Alhamisi. Umegusia vizuri kuhusu uchumi wa kitaifa. Mwanzo unaona kana kwamba madhara ya kuelekea kwenye maandamano na madhara yale ambayo tuliweza kuyaona. Naibu Rais Rigathi Gachagua alituambia kwamba Nairobi siku moja walipoteza bilioni 2. Sasa hebu niambie, alafu tukaweza kuona salamu hii, wakaweza kuelewana, waweze kuelekea mezani. Sasa hivi ni kana kwamba kwenye meza hiyo hakuna moshi ule ambao ni mweupe, ule ambao unatarajiwa kutoka katika meza ile kulingana na vile ambavyo wameweza kusema. Sasa hivi wanaelekea kwenye maandamano. Kama Mkenya wa kawaida, unachukulia vipi swala hilo?
Swali zuri sana hiyo. Ile ningeweza kusema kwa kiuchumi, kama maandamano itaendelea, itamaanisha itafika mahali we are not able to pay the loans and we are not able to pay the civil servants of this country. And it's a very risk situation. Kwa sababu inamaanisha collateral zile tulitumia kuchukua loan zinaweza chukuliwa kama Kenya Port, kama
Kenya Airways.
Kenya Airways, Sio Kenya Airport. Unaona, zinaweza kuchukuliwa na zingine mingi sana tulitumia kuchukua loan za kimataifa. Kwa hivyo ningesema maandamano sio mzuri kwa nchi ya Kenya. Ningesema President Ruto must take leadership and make sure these members of parliament are serious with the talks. And Raila must make sure his members of parliament are serious with the talk. Let them sit on the table. Nini Azimio wanataka? Wanataka server ifunguliwe, cost of living iende chini. Cost of living haiwezi enda chini na siku moja, but they should serikali ya Kenya Kwanza ikuja na mechanism tuone vitu zimeshuka bei, kwa sababu life is becoming unbearable in this country. Bei ya unga imepanda, sukari imepanda, stima imepanda, kila kitu imepanda, na wananchi wako na shida mingi sana. Mimi naingiana na wananchi kila siku, watu wanalia, watu wana njaa. Tushukuru Mungu kumenyesha na tunaona vitu zitashuka after harvest kukiwa na chakula, lakini before then the government must intervene. Na ile masuala yote Azimio wanasema ni masuala mazuri na
Hapo kwa masuala ya Azimio, niruhusu kwanza nikatize kidogo. Wana Kenya Kwanza wanasema kwamba wana Azimio they are not genuine, wakisema kwamba gharama ya maisha iweze kushuka, server iweze kufunguliwa.
Funguliwa.
Lakini ukiangalia hapa kwa server wanasema kwamba IEBC washafungua server yao wakati ule ambao matokeo yalikuwa yanapeperushwa katika majengo ya Bomas. Je, ukiangalia matakwa manne ya wana Azimio la Umoja, kama Mkenya wa kawaida, ni matakwa genuine ama tu ni visingizio ili vile ambavyo wana Kenya Kwanza wanasema handshake iwepo kama vile handshake zimekuwepo tangu mwaka 1997?
Mimi vile nafikiria, maono yangu ni kwamba Azimio wako genuine na pia Kenya Kwanza wako ready kukaa chini na Azimio. Hawangekuwa genuine, hawangekubali wakae pamoja. Inaweza kuwa ndio kuna vitu zingine zimefichwa ya kisiasa, lakini at the moment we must speak on what is on the table. Ile kitu ngumu ni president kusema alishindwa ama kufungua server, na labda server mtu akuja, mtu wa IT akuja angalia aseme Raila alishinda. Kusema ukweli, sidhani kama kuna change itafanyika. Ni ngumu kutoa sitting president umwambie ati opposition leader atachukua akuwe rais. Unajua hii ni presidency is a serious, serious, serious thing in this country and any other country. Ni kitu judiciary wako involved, ni kitu wananchi wako involved. Na kama ilifanyika na Ruto akaapishwa, tukaenda kotini, Azimio ikashindwa, tukubali ya kwamba mambo ya siasa ilikuisha, lakini upinzani ni mzuri. Raila ile mambo analeta upinzani ni mambo mazuri, serikali must be kept on check. Lakini kama server itafunguliwa ama ikose kufunguliwa, hiyo ni siasa.
Hebu niambie hapa, ni pale ambapo Waswahili wanasema kwamba unapitia katika uzi ule ambao ni mwembamba sana.
Yes.
Rais William Ruto sasa hivi yeye ndiye kiongozi wa taifa, na walikuwa wanasema kwa lugha ya Kimombo, who will blink first. Je, Rais William Ruto anapaswa kufanya vipi? Kwani yeye ndio Wakenya wote wameweza kumwaminia mikoba yao kama Wakenya. Anapaswa kufanya vipi ili taifa letu lisiende njia kama vile tuliweza kuona na kama vile ambavyo sasa hivi taifa la Sudan lipo? Afanye vipi?
Swali mzuri sana. President wetu anafaa kuwa on the top. He should sit on the driver's seat and know he's the leader of this country, he is the president of this country, and come out with many ideas how they can accommodate opposition and accommodate Raila Amolo Odinga, who is a very serious leader in this country with a very big number of followers. Is a guy you cannot underestimate. So tumeona leaders wale wengine before, tukaona Mwai Kibaki, tukaona Uhuru Kenyatta, waliweza kufanya kazi pamoja. Si hatusemi wafanye the same na pia hatusemi wafanye handshake, lakini wa agree watafanya kazi aje Kenya isonge mbele.
Job, unajua kidogo kwa Mkenya wa kawaida yule ambaye anakusikiza jioni hii ya leo, Anaweza jaribu kushindwa kukuelewa ukisema kwamba wakae pamoja waweze kuelewana, lakini kuelewana kisiasa, wewe ni mwanasiasa.
Yes.
Mwanasiasa haikuja kwako ili muweze kuelewana, lazima kwanza mkwanja uweze kushuka, na mkwanja unaposhuka lazima pia niweze kuleta watu wangu pia wao waweze kufaidika, na hiyo njia moja au nyingine, hata kama haitaitwa handshake, hata ikiitwa jina lingine, Wakenya wataona kwamba hapa kuna handshake. Je, unaunga mkono handshake wewe?
If it's handshake, ita solve problem, why not? Kama ni handshake ita solve problem, ni sawa. Kama sio handshake, kuwa na agreement zingine. Na kwa sababu tukisema sisi wote Ruto akuwe mgumu, Raila akuwe mgumu. Ruto akienda pale aseme hakuna handshake, Raila akienda pale sitaki handshake, nataka maandamano. Tukiendelea kwa hii vita tutaumia si wote. Mwanasiasa, kwa sababu president aliamua kulipa zile loan tuko nazo na kuna zingine zimemachua, na yeye mwenyewe pia vile ameingia akakuwa president ameanza kukopa pesa. Kwa hivyo inamaanisha tutalemewa kulipa hizo loans na Kenya itakuwa kwa shida kubwa sana. Kwa hivyo hata kama ni handshake, mimi sina shida.
Haya, kunywa maji kidogo.
Asante
Sasa tukirejea tutakuwa tunazungumza masuala mazima ya uchumi wa kitaifa, jinsi ambavyo hadi kufikia sasa tuliweza kusikia kwamba kuna wale ambao civil servants hawakuweza kulipwa. Sasa hivi kuna mzigo mwingine Rais William Ruto aliweza kutangaza hapo jana kwamba kwa mshahara wa kila civil servant atakuwa na nyofolewa 3% kutoka mshahara wake ule ambao wengine wanasema kwamba mshahara unachelewa alafu akuja anyofoe 3%. 0782 705 705, zungumza nasi, nitakuwa nasoma jumbe zako moja mbili ili tuweze kujua maoni yako ni yapi. Naam, karibu tena mtazamaji wa runinga ya Undugu kwenye makala ya mwisho. Ni katika awamu ya mwisho tuweze kuzungumzia masuala mazima ya uchumi wa kitaifa. Tumeweza kuzungumza katika awamu ya kwanza, kama unaweza kujiunga nasi, tuko tunazungumza kuhusu itikadi kali zile ambazo tuliweza kuziona katika kaunti ya Kilifi kutoka kwa mhubiri potovu Paul Mackenzie, na vile vile masuala mazima ya bipartisan talks ama zile ambazo ni mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na vile vile Azimio. Sasa hivi tuzungumze kuhusu uchumi wa kitaifa. Tumeweza kuona kwamba Wakenya wengi wanazidi kulalama na kunung'unika kwamba uchumi wa kitaifa umeweza kwenda juu sana. Job Nyumu, hadi kufikia sasa Rais William Ruto alisema kwamba ukielekea katika maduka fulani utapata unga wa 156. Najua unapenda ugali, umepata unga kama ule?
sana. Unga sijaiona hiyo pesa tunaambiwa. Ndio nimeona mapicha kwa mitandao, unga imeshuka, lakini ukienda kwa supermarket hawajaweza kushukisha. Labda kuna supermarket zingine zimeshukishwa, lakini zile mimi nimeenda sijaweza kuona unga imeshukishwa. Na nafikiri ni za big concern kwa sababu Wakenya wengi wanaumia na wazazi wengi wanaumia, wako na watoto, wanasomesha watoto, unapata wafanyikazi wanaumia. So imekuwa wakati mgumu sana, na hii wakati pia kuna vitu zimechangia, vitu zilikuwa heavy sana. Ukiangalia mambo ya COVID ikachangia, kutoka mambo ya COVID ikakuwa mambo ya siasa. Unajua mwaka wa siasa, investors don't invest in a country. Na pia sasa tuna post election issues. Sasa tumeanza kuingia mambo ya maandamano. Kwa hivyo uchumi unaendelea vibaya na lazima tutafute suluhisho haraka sana. Ikifika mahali hatuwezi lipa civil servants, then red signals.
Hebu niambia hapa, iwapo wale ambao ni wafanyikazi wa serikali wataweza kuelekea kwenye mgomo.
Yes.
Mimi tangu nizaliwe miaka ya 90 sijaiona hata siku moja civil servants wakiwa wameelekea kwenye mgomo. Pengine miaka yako umeweza kukaa humu nchini kwa muda mrefu. Je, kushatokea kitu kama hicho? Na iwapo kinaweza kutokea mgomo wa civil servants kunaweza kuwa vipi?
Hiyo inaweza kuwa jambo inaweza fanya biashara zisimame, maendeleo yasimame, Uchumi usimame, kwa sababu civil servant wana run agenda ya serikali, ndio wana run agenda ya president ile ako nayo juu ana drill down the ideas, the vision to the people that are serving him, and those are the civil servants. For example, when the doctors are not working, people are dying. It is that serious. It affects everyone. We are going to paralyze this country if we are not able to pay civil servants. And we must come up with the best ideas possible of how to run the economy, how to save our money. Kama for example, mimi ningekuwa president leo, hakuna msafara. Ningeacha na mambo ya msafara. Ningekaa Nairobi, hata ka Sunday ningeomba Nairobi, ningekaa kama Kibaki. Because every msafara inatoka Nairobi, ukisikia president anaenda kama Kakamega, ukisikia anaenda Meru, those are millions of shillings that are spent in a day. Kuna pesa kumobilize, kuna pesa ya tents, kuna pesa ya mafuta, kuna pesa ya allowances, a lot of money that is spent. Na ukiangalia David D alisema serikali inatumia pesa vibaya na yuko ndani ya hiyo serikali. So imefika mahali we must speak up. Tuache kuharibu pesa, tulipe civil servant. Madaktari wengi hawajalipwa kwa hii country as we talk now. Na watu ndio watibu watu wetu wa mahospitali. Unajua kuna vitu mingi inamaanisha hazitufikii, lakini wakati madaktari hawajatibu watu ama anatibu watu wakiwa na njaa, hatafanya kazi mzuri. Inamaanisha kuna mgonjwa atakuja hapo atibiwe tu haraka haraka akufe. So paying civil servants, it is very important, and we should never see our country failing or delaying the salaries of civil servants.
Umeniambia kwamba wewe haujaona unga wa 156 kadri na vile ambavyo rais aliweza kutuambia kwamba ukielekea katika duka fulani utaupata, na wanaazimio wamekuwa wakisema kwamba rais ahadi zake hatimizi, wengine wao wakisema kwamba ananena mambo yale ambayo hayaelekei vizuri, hata akisema haya, kutimiza kwake ni ngumu sana kwa Mkenya wa kawaida yule ambaye anamsikiza.
Sijaona.
Kwa haiba yake kama kiongozi, anachukulia vipi matamshi ya rais? Lakini sasa kama wewe ukielekea dukani, alivyosema, ukielekea dukani ni kinyume na hayo.
Hiyo ni swali mzuri sana ya mambo ya president. Amekuwa akisema na ana promise vitu mingi, anasema unga itashuka, anasema hii itafanyika, hii itafanyika. Na kwangu inamaanisha ni kama tumerudi tena kwa campaign trail. Inamaanisha ni kama tuna make promises after promises after promises, na ni wakati wa kuimplement manifesto, sio wakati wa kumake promises. Wale watu wamezunguka mheshimiwa president wetu, President Ruto, ni kama wanampotosha, kwa sababu imekuwa ni promise after promise, na Wakenya wanasuffer. Tax zimeenda juu, electricity imeenda juu, mafuta imeenda juu, kila kitu imeenda juu. It is time that the president comes out and talks to the Kenyans who are on the grounds. Not these people who are surrounding him, because they are not making any sense how they are running this country. Everyone is going through tough time. Businesses are closing down. Our business people are struggling to pay rent, to pay employees, and there's no job creation because no one wants to start a new job. Nobody wants to incur more costs in the business. So it's high time we have a conversation as a country. We save money as a country, and it should start from the president.
Hapo kwa kusave money kidogo tu, mwaka jana wakati ule ambao tulikuwa chini ya uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ilisemekana kwamba yeye mwenyewe na serikali yake walikuwa wanakopa sana.
Yes.
Sasa hivi tunaambiwa kwamba serikali ya Ruto wao nao wanatumia sana. Nikikupa mfano, ofisi ya naibu rais mgao uliweza kuongezwa, ofisi ya rais pia mgao ule ambao ni watumizi iliweza kuongezeka. Kuna fununu kwamba wanatumia milioni 4 kila siku zile ambazo za hospitality. Je, serikali inapaswa kufanya vipi ili kuweza kupunguza utumizi mwingi wa pesa ili Mkenya wa kawaida aweze kupata hizo pesa kwa urahisi?
Zablon, ndio nimesema the government must reduce its budget. Budget ya magari, budget ya maofisi, budget ya kutravel. Hawawezi spend the way they are spending and run this country. It is impossible.
And it should start from the top. We elected, whether we voted for him or whether we voted, whether we never voted for him, the president now is William Samoei Ruto. He is the president of Kenya. And any change should start from the top. It is a high time the people surrounding him tell him the truth that things are very thick and they must cut the budget. Magari zinanunuliwa, tunaona kwa TV, budget zimetolewa. Millions of money, 200 million. Ofisi fulani imepatiwa pesa. Na tunaambiwa kuna pesa ya kulipa a civil servant. You can imagine someone who is helping Kenyans who are sick is not paid. Not only teachers, all the civil servants must be paid on time. People that are working for this country, ambassadors, we've seen stories in the newspapers. Some ambassadors are not paid, even the houses are not paid.
Kwa miezi 6 hawajalipwa.
Hawajalipwa na wana represent Kenya kwa nchi za kigeni. They want to get business for our country. They need to network our country because we cannot do business alone. We cannot stand alone as a country. We need different countries coming together and networking. But they are not paid.
Tumalizie hapa Bwana Job.
Yes.
Gazeti la leo la The Daily Nation ukurasa huu walisema kwamba housing fund to take 3% of the salary. Tazamia hapa, wafanyikazi wengine mshahara wao uliweza kucheleweshwa, wengine wao wakaweza mshahara wao ukaweza kucheleweshwa. Na hapa Rais William Ruto siku ya jana alisema kwamba hapo kwa mshahara huu wenu nataka 3% zile ambazo nitahakikisha kwamba kila mmoja wenu ana nyumba. Kuna mengi yale ambayo yameweza kujitokeza. Walimu wengi wanasema kwamba wao wanamiliki nyumba. Je, huu ni mkondo mzuri wa serikali kuweza kuelekea kuwapa wafanyikazi wa serikali nyumba, ingawaje wengine wao washanunua nyumba?
Swali mzuri, I don't support 6%.
3%.
3%, sorry. 3% to be deducted from the employees. The reason I don't support, in fact, we should come up with ways of increasing their salary because the cost of living is almost double what they used to spend in the last 2 years. There has been a huge inflation in this country, a major crackdown of economy. The economy is really struggling. And kama mshahara, wacha niongee layman's language. Kama mshahara yako ni 40,000, ulikuwa una spend 5,000 kwa chakula, una spend now 10,000 kwa chakula. Cost is double. Kama mafuta ulikuwa una spend 5,000, sasa mafuta ni 10,000. So, na mshahara yako ja double. Alafu ukuje uniambie 3%. Tukikaakaa mlete ingine 3%. Tukikaakaa mlete 2%. Huyu mtu atalipaje nyumba? Atalipaje loan zake kama amechukua loan akanunua shamba, kama amechukua loan akanunua gari? We are burdening these people.
I see.
Let's stop these things for now. Let's fix our economy, and then the rest of things can fall into place.
I see, Job, ningekuwa na uwezo wa kusema pia mimi ningesema kitu, lakini sina uwezo. Tufungie kazi hapo sasa. Maneno yako ya mwisho, tufunge kazi.
Asanteni sana kwa kutusikiza.
Asante.
Na tunapenda country yetu na tunapenda president wetu. Na ikibidi tukosoe mambo yanayofanyika, lazima tukosoe. Lazima tuseme ukweli. Kuna vitu president anafanya ni mzuri, kuna zingine anafanya sio mzuri. Lakini lazima tuongee. Kenya is a democratic country, is a country we should never stop talking. Let's continue the conversation and build this country called Kenya. It's our country and we love it so much. Thank you very much.
Asante kwa kuja, na vile vile pia sisi tunaipenda hii nchi yetu, serikali aweze kuwajibika. 6% alafu ongezee 3%. Hiyo ni 9% kwa mshahara wa mtu yule ambaye pengine umesema vizuri, pengine alikuwa analipwa 40,000, mshahara wake hujaongezeka, alafu kufikia sasa gharama ya maisha iko juu, alafu kufikia hapo rais naye anakuja 9% anataka mshahara wako. Siseme kitu, tupatane wiki ijayo. Jina langu ni Zablon Macharia. Kuwa na wiki njema, kwa heri.